Nikusalimie tena ndugu yangu mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Healing Clinic. Ni wakati mwingine tena ambao ninatamani nikuletee ujumbe mzuri. Leo kidogo nitazungumza ujumbe wa kivitendo ambao unaweza ukakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna somo nyeti ambalo natamani nifundishe. Nikuombe unifuatilie kwa umakini kwa sababu nitagusa vipengele ambavyo ni vya msingi na ni vya muhimu sana. Na nataka nizungumze na hasa watu ambao wako ndani ya imani, yani wana Mungu ndani yao. Nizungumze na hawa sana kwa sababu hawa kidogo ambao wako nje ya Mungu wanaweza wasinielewe au wakanielewa zaidi. Nitazungumza somo lenye kichwa kinachosema namna ya kujitenga na madhabahu za kigeni. Namna ya kujitenga na madhabahu za kigeni. Kabla sijaendelea na somo hili kidogo nifafanue kwa utangulizi huu. Madhabahu maana yake nini? Ni ukielewa madhabahu ni nini, utaelewa ninapozungumza juu ya namna ya kujitenga na madhabahu ngeni au za kigeni. Utakuwa unanipata vizuri. Madhabahu inakamilishwa na vitu vifuatavyo. Ukisikia neno madhabahu kwenye masikio yako na ufahamu wako, unatakiwa ujenge picha hii kwamba ukisikia neno madhabahu linamaanisha Mungu. Jambo la kwanza kwamba bila Mungu hakuna madhabahu. Yaani lazima Mungu awepo yoyote. Kwa hiyo Mungu anaweza kaa ni Mungu muumba mbingu na nchi, yani Yehova au Yesu, na Mungu mwingine ni Mungu wa dunia hii. Huyu amekokota watu wengi, anaitwa Shetani. Kitu cha pili kinachounda madhabahu kinaitwa sadaka. Mahali kokote ukisikia neno madhabahu ni sadaka. Maana yake kama hakuna sadaka hakuna madhabahu. Sasa Wakristo wengi wanafikiri madhabahu ni eneo fulani moja limejengwa vizuri likawekewa malumalu likatiwa na uzio. Sikia, huo ni mtazamo wa kidini, sio mtazamo wa kimungu. Nataka nikupe mtazamo wa kimungu. Madhabahu maana yake ni Mungu na sadaka. Lakini kitu kingine ni eneo. Sasa tukija kwenye eneo, pengine unaweza jenga mtazamo huo kwamba panapo kuwepo na Mungu alafu pana sadaka, na sadaka hiyo ipo imefungwa kwenye eneo fulani. Na ndio maana Wakristo au wote wenye dini wanajenga maeneo rasmi. Yes, lile eneo rasmi lililotengwa ambalo watu wanakutana na Mungu ili wampe sadaka linatengeneza kitu kinaitwa madhabahu. Kitu cha mwisho kinaitwa kiapo. Maana yake mahali palipo na sadaka pakawepo na kiapo, pakawepo na Mungu. Hapo panatengenezwa kitu kinaitwa madhabahu. Kwa hiyo namna ya kujitenga kwenye madhabahu za kigeni, nikizungumza hapa unaweza kunielewa kwa uzuri na tukaenda vizuri. Kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya sita mstari wa 23. Soma 23 pale, tazungumza kidogo hapo, sitasoma mistari yote lakini mpaka 32. Biblia inasemaje hapa? Inasema namna hii: Bwana akamwambia, amani iwe pamoja na wewe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaliita jina Yehova Shalom. Kwa hiyo kama unasikiaga wanazungumza juu ya Yehova Shalom, asili yake ni mtumishi wa Mungu aliitwa Gideoni, huyu mtu wa kabila dhaifu ambaye Mungu alimchagua pale. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia Gideoni huyo aliyemjengea Mungu madhabahu inaitwa Yehova Shalom. Alimjengea Mungu madhabahu kwa kutoa sadaka eneo fulani kwa kiapo, na Mungu akapokea. Sasa Mungu akamtokea usiku huo, akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako. Sikia, yani ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili na wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya bahari. Halo, ukiendelea kusoma mstari wa 24 mpaka 32 utapata kitu kizuri hapo, utaelewa vizuri. Katika somo hili litakusaidia namna ya kumwendea Mungu kivitendo ili ukaangushe au ukajitenge na madhabahu za kigeni ambazo zinaweza kukushikilia bila kujali Mkristo au sio Mkristo. Kuokoka hakubadilishi hiki ninachokiongea, maana watu wengi wanajidanganya kwa namna hiyo. Sasa si somo langu leo, nataka nikufundishe namna ya kujitenga na madhabahu za kigeni. Namna ya kujitenga na madhabahu za kigeni, ya kwanza kabisa au njia ya kwanza kabisa, unatakiwa uelewe ya kwamba utajitenga na madhabahu za kigeni kwa kuvunja madhabahu. Nisikilizage vizuri. Kwa hiyo utavunja madhabahu. Watumishi wengi wanaagiza sadaka, hasa mtu akiwa na tatizo linalohusiana na masuala ya maagano. Hakuna agano bila kiapo. Sasa kama kuna kiapo, usipate shida. Kama kuna kiapo kiliwahi kutolewa kwa ajili yako, unatakiwa uelewe uko chini ya madhabahu. Na watu wengi wako chini ya madhabahu za kigeni na hawaelewi, na pengine wanaendelea na Mungu wasijue wako kwenye hiyo madhabahu. Sikia nikwambie, Mungu alilichagua taifa la Israeli kuwa taifa lake na akalitangaza katika ulimwengu wote ya kwamba taifa la Israeli ni taifa langu. Lakini unatakiwa kuelewa kama Mungu alilichagua taifa la Israeli liwe la kwake, liwe mali yake, wale watu wake, na akawaona wanafaa na ni watu muhimu, akawaacha mataifa mengine. Kwa nini kila alipotaka kumuinua mtu katika taifa hilo hilo kuna maelekezo aliyompa kushughulika na vitu vilivyopita ambavyo viliwafunga? Nanielewa eh? Kwa hiyo unaweza ukawa mali ya Mungu na unaweza ukawa mtu wa Mungu, lakini uko kwenye miungu au uko kwenye viapo vya kimiungu. Aha, kuna mtu anielewi hapa. Uko kwenye madhabahu za kigeni. Sasa kuvunja madhabahu, kama nimekwambia ya kwamba madhabahu ina maeneo hayo: eneo la Mungu, eneo la sadaka, eneo la kiapo, lakini pia na eneo lingine ni eneo ambalo hivyo vitu vinafanyika au hiyo ibada inafanyika. Sasa huwezi kuvunja madhabahu. Unataka kutoka kwenye madhabahu ya kigeni, sasa utaambiwa leta sadaka ya kuvunja madhabahu. Sikia nikwambie, huwezi kuvunja madhabahu, unanielewa eh? Bila kujua hiyo madhabahu ilipatikanaje. Aha. Ili ujue madhabahu ilipatikanaje, maana yake lazima ujue ilijengwaje. Na kama ukijua madhabahu ilijengwaje, lazima ibomolewe. Gideoni anapomjengea Mungu madhabahu, ndipo anakwenda kuvunja madhabahu. Wakristo wengi na mitume na manabii wanawaambia watu leta sadaka ya kuvunja madhabahu. Unanipata hapo? Na wanapeleka sadaka za kuvunja madhabahu, na matokeo yake madhabahu hazivunjiki. Kwa nini madhabahu haivunjiki? Kwa sababu kanuni ya kuvunja madhabahu itakayokusaidia kujitenga na madhabahu za kigeni na madhabahu za asili na madhabahu ulikozaliwa, ulikotokea, na madhabahu za mfumo wa maisha yako kabla hujamjua Mungu wa kweli, huwezi ukazivunja bila kujenga. Hii ni kanuni ya kiroho ambayo Wakristo wengi hawajui. Madhabahu haivunjwi bila kujengwa nyingine. Iko hivi, unaweza ukajenga nyumba ukiwa nje ya nyumba, lakini madhabahu huwezi kuivunja kabla haujajenga. Maana yake lazima ujenge. Ngoja nikupe mfano utanielewa. Yesu Kristo alipokuja duniani hakumkomboa mwanadamu yoyote bila kuvunja madhabahu iliyojengwa na shetani bustani ya Edeni ya kuwamiliki wanadamu wote kuwa mali yake. Utanielewa vizuri. Alikwenda msalabani. Yesu alipokwenda msalabani kwa damu yake na mwili wake na nafsi yake kama sadaka, eneo ni Goligota, na Mungu walikuwa wawili, Mungu wa mbinguni na shetani ambaye ni Mungu aliyewamiliki hawa wanaokwenda kuwakomboa. Alijenga madhabahu Goligota kwa damu yake na kifo kilichogharimu maisha yake.
Alipojenga madhabahu ya Goligota, akainua madhabahu nyingine ambayo inaitwa Pentekoste. Aliinua kwa namna gani? Anawaambia mitume, mtapokea nguvu atakapokuja Roho juu yenu. Nielewage hapo. Kwa hiyo iko hivi, lazima ujenge madhabahu ndio ubomoe madhabahu. Kwa kila madhabahu iliyokushikilia huwezi kutoka kwenye hiyo madhabahu kabla haujajenga. Kwa hiyo kama unataka kuvunja madhabahu ili ujitenge na hiyo madhabahu, hautaivunja kabla hujajenga. Lazima ujenge madhabahu ndio uvunje madhabahu. Aha. Nasikia niko kunielewa. Iko hivi. Madhabahu inajengwa kwa namna gani? Nimekupa mfano mzuri wa Yesu. Kwa hiyo kumbe Yesu alipokuwa Goligota alikuwa anajenga madhabahu na kuvunja madhabahu. Unanielewa? Kifo cha Yesu kilikuwa kinajenga madhabahu mpya. Kufufuka kwa Yesu kulikuwa kunavunja madhabahu. Na ndiyo maana wa imani ya Kikristo haijengwi kwenye kifo cha Yesu peke yake. Imani ya Kikristo inajengwa kwenye kifo na kufufuka. Hasa kufufuka ndio kiini cha ushindi wetu. Yaani hatuna ujasiri wa kutangaza tu washindi ndani ya Kristo kama Yesu asingefufuka. Inamaanisha kufufuka kwa Yesu ndio kulivunja madhabahu iliyokuwa inawashikilia wanadamu wote waonekane wanadhambi, ambao wengine kwenye Agano la Kale walitolewa sadaka kila mwisho wa mwaka. Uelewage. Kwa hiyo kama unataka kwenda kuvunja sadaka kwa mchungaji wako, inatakiwa uende na sadaka ya kujenga kwanza. Jenga mahali ili ubomoe mahali. We unabomoaje afu huko umo umo ndani we itakuua. Na ndio maana madhabahu za wengi, yani kuna mtu anasema hivi, nimekwenda kwa mtumishi nimetoa sadaka, aliniambia nitoe sadaka ya kuvunja madhabahu, lakini tangu nimetoa sadaka mambo yamekuwa mabaya. Yamekuwa mabaya kwa sababu ulibomoa nyumba ukiwa ndani yake. Unatakiwa ujenge madhabahu kwanza kabla haujavunja madhabahu hiyo. Ha? Mimi sijui una madhabahu gani, wewe unaelewa mwenyewe. Hata kama ni madhabahu ya utasa, lazima ujenge madhabahu. Sikia, Ibrahimu kabla hajawa baba wa mataifa alikuwa baba wa mataifa kiroho. Alibadilishwa jina. Jina la Ibrahimu lilipobadilishwa lilikuwa linamfanya ajenge madhabahu ya uzao. Nanielewa eh? Madhabahu ya kuitwa baba. Kabla hajaitwa baba kabisa, alijenga madhabahu ya kuitwa baba. Mungu alibadilisha jina. Jina la Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham. Ibrahimu ni baba wa mataifa. Sasa baba wa mataifa gani asiyekuwa na mtoto? Kumbe alijenga kuna mtu anielewi, lugha itakuwa ngumu. Yaani Ibrahimu alikuwa na Isaka kabla hajampata Isaka. Alimpata Isaka kupitia jina lake. Alipokuja kumpata Isaka kiuhalisia, kimsingi ndipo alikuwa amevunja ile madhabahu ya utasa. Taongea sana hapa, nikae hapa nitachoka. Watu unafikiri mtakuwa mmenielewa? Lakini kuna pointi nyingine ya msingi hapa. Nataka nigusie pointi ya msingi nyingine ambayo itakufaa. Kanuni ya pili au namna ya pili ya kutoka kwenye madhabahu ya kigeni nitakwenda kuifundisha kwenye kipindi kitakachofuata. Kwa hiyo endelea kufuatilia somo hili, utaelewa kuna kitu utakipata na kitakusaidia kutoka hapo ulipokwama, hapo panapotengeneza maswali. Kwa nini tangu niokoke mama 1 2 3 4 5 6? Nataka nikwambie kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo hatuvizingatii na kuvichukulia hatua. Baada ya kuyasema haya, tukutane kipindi kijacho, sehemu ya pili ya namna ya kujitenga na madhabahu za kigeni. Asante.